Tanzania ni miongoni mwa mataifa ambayo yamebarikiwa kuwa na vivutio mbalimbali vya utalii. Wageni kutoka mataifa mbalimbali wamekuwa wakijitokeza kuja kutembelea katika hifadhi zetu, huku mwamko wa Watanzania nao ukizidi kuongezeka siku hadi siku. Kupitia filamu ya The Royal Tour iliyofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, mafanikio yake yanazidi kuongezeka katika sekta ya utalii.
Her name is Samia Suluhu Hassan, and she is the president of Tanzania.
Hamasa hii inawaibua wenyeviti wa serikali za mitaa wilaya ya Kigamboni wakiongozwa na mwenyekiti wa wenyeviti wa serikali za mitaa mkoa wa Dar es Salaam Juma Abbas, ambaye pia ni mwenyekiti wa wenyeviti wa serikali za mitaa wilaya ya Kigamboni. Katika safari hii ya kitalii ya kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya sita katika kuhamasisha utalii kwa Watanzania pamoja na wageni kutoka mataifa mbalimbali. Safari hii inapita katika maeneo mbalimbali na hapa msafara huu wa wenyeviti wa serikali za mitaa unafika katika ofisi za mkuu wa wilaya ya Arusha Joseph Modest Mkude kwa lengo la kujitambulisha. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inawataja wenyeviti wa serikali za mitaa kwamba moja ya kazi zao ni kuhamasisha wananchi katika shughuli mbalimbali za maendeleo. Utalii ni sehemu ya shughuli za maendeleo ambazo zina tija kubwa kwa taifa.
Kwa hiyo sisi tupo katika sehemu ya utekelezaji wa majukumu yetu ya kawaida kabisa. Mkuu wa wilaya ya Arusha, tunashukuru pia kwa mapokezi yako, na leo hii tuko kwako, tunatarajia maelekezo pia kutoka kwako baada ya mapokezi haya kama yapo, na kama hayapo pia tutajua lipi la kuendelea nalo kadri ya maelekezo tuliyokuwa nayo.
Kwa ujumla tunawakaribisha sana Arusha. Viongozi, kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza kwa namna nzuri ya kujipanga kwenu. Kwa hiyo niwapongeze nyinyi viongozi wetu wenye viti kutoka Dar es Salaam Kigamboni kwa namna ambavyo mmeanza, na iwe basi kwa viongozi wengine kama nyinyi kuiga kutoka kwenu kwa jambo zuri ambalo mwenyekiti wetu, kiongozi wetu ameniambia kwamba huu ni utaratibu wenu karibu kila mwaka kufanya hivi. Mimi nawashukuru sana, na pia niwapongeze nyie kwanza wote kwa kuchaguliwa kwa uchaguzi uliofanyika mwaka 2024. Hongereni sana. Na kuja kwenu huku sio kwa maana ya kutalii tu. Hoja yenu nimepokea ni hoja ya msingi sana. Ni hoja ya kutoa elimu. Huenda tu wanaofaidi sio wananchi wa Kigamboni bali pia Watanzania wote, kwa sababu tuna imani kuja kwenu na taarifa hizi za kuja kwenu huku na ujumbe mnaoleta huku na kutembea nao utawanufaisha Watanzania wote wakiwepo wakazi wa Arusha. Sasa ujumbe ni mzuri na ujumbe huu ni wa watu wote, lakini pembezoni sasa uko Ngorongoro mnapoenda, Karatu, wapi huko sasa ndio kwenye vivutio vyenyewe vya wanyama na kadhalika na nini na nini. Hapa ni jiji la matumizi. Jiji hili tunaleta fedha, tunatengeneza fedha, na huko sasa ndio mnaenda kuona vitu. Karibuni sana Arusha. Mimi nashukuru kwa kunitembelea. Kama ratiba haitaruhusu mtaondoka moja kwa moja tena, basi pelekeni salamu kwa ndugu zetu wa Dar es Salaam. Najua Dar es Salaam ni eneo ambalo kila mmoja ana ndugu kule, si ndio? Na hasa ukichukulia Waluguru wenzangu wamejaa pale Kariakoo, ndio walioanzisha pale Kariakoo. Kwa hiyo tuko pale Kongo Corridor, Mkude, ukiita tu Mkude kila mmoja anakuangalia umemwita yeye. Haina shida. Karibuni sana, nawapenda sana, niwatakie kila la heri kwenye matembezi yenu, na mtatembea salama, mtarudi salama. Asante sana.
Kisha safari ya kuelekea Ngorongoro ikaendelea.
Wenyeviti wa serikali ya mtaa kutoka Kigamboni tunatangaza Royal Tour ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Na mtazamaji wa TBC1, Tanzania ni taifa ambalo limebarikiwa kuwa na vivutio mbalimbali vya utalii, na hapa nipo jijini Arusha. Ukitazama moja kwa moja sasa tuelekea Serengeti ambapo pia kuna Ngorongoro huko Karatu. Tuwatazama namna gani utalii unaweza kuwa ni chachu ya kutangaza mambo mbalimbali, na hapa nakutana na mkazi wa Arusha.
Naitwa Victor Aaron, mimi ni mkazi wa Arusha. Arusha nasifika ni lango kuu la utalii. Utalii una fursa nyingi mbalimbali, kutangaza amani, kutangaza upendo. Mimi ninawapongeza wajumbe wa serikali ya mitaa kutoka Kigamboni. Wamefanya fursa hii ni jambo jema.
Tumehamasika sana wenye viti kuja kufanya utalii wa ndani kwa maana ya Royal Tour kwa ajili ya kumuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan.
Endelea kukaa nasi TBC1, tutakupeleka mpaka katika hifadhi ya Ngorongoro, ikiwa bado tumeandamana na wenye viti wa serikali za mitaa Kigamboni. Hii ni TBC1, ukweli na uhakika. Twende pamoja mpaka tamati ya makala haya kwa siku hii ya leo. Wilaya ya Karatu ni lango la utalii. Wenye viti hawa wanafika katika ofisi za mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya hiyo. Baada ya kujitambulisha, wanaelezea dhamira ya safari yao.
Royal Tour kuitangaza Tanzania kiutalii ulimwenguni. Haya yote Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameyafanikisha, na sasa hivi tunaona wenyewe pana mabadiliko makubwa. Tanzania kuna watalii wengi, tuna pato kubwa linaloongezeka siku hadi siku kwa ajili ya watalii. Katika hili hatuna budi kumuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuto kufanya hivyo tutakuwa wachoyo wa fadhila. Wenyeviti wa serikali ya mitaa, kati ya kazi zao mojawapo ni kuhamasisha wananchi kwenye mambo ya maendeleo yanayotolewa maelekezo na serikali, kwa maana ya kwamba viongozi kuanzia ngazi ya mkuu wa nchi, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, diwani hadi ngazi ya mwenyekiti. Mwenyekiti yeye ndiye mwenye watu, kwa hiyo yeye ndiyo kiunganishi mkubwa. Kwa kuyaona haya yote na taratibu za kikatiba, wajibu wetu sisi tumeamua kuutekeleza katika kipindi hiki kwa njia hii.
Mafanikio ya filamu ya The Royal Tour yanaelezwa hapa hasa kwa mwamko wa Watanzania kujitokeza kutembelea vivutio vya utalii.
Fanya jambo zuri kabisa kwamba ingewezekana mngefika hapa mkabaki huko kimya mkaendelea na mambo yenu bila kupita hapa, lakini mmetumia jambo la uungwana kabisa. Na Waswahili wanasema uungwana ni vitendo, na ni kweli mmeonyesha kwa vitendo kwamba tupite halmashauri tujitambulishe pale kwamba sisi tupo, tuna jambo kubwa ambalo tunalifanya, na yote mnayofanya ni kuunga juhudi za rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia na serikali ya ujumla ya awamu ya sita. Sisi tunaokaa huko kwenye anga hizi za utalii tutakuwa mashahidi wakubwa wa kuelezea yale mama aliyofanya hasa kwenye kitu ulichokisema cha Royal Tour. Sasa hivi mtaona nyewe wenyewe kwa macho, na hata kama wakati mnakuja mmeona mnapishana na magari mengi ambayo yamebeba watalii, lakini niwaambie tu kitu, mabadiliko yamekuwa makubwa sana kwenye sekta ya utalii, hasa kwa sisi wenyewe wa Tanzania kutembelea vivutio vyetu. Kwa miezi ambayo tulikuwa hatuchukui kama tunachukua kama low season, lakini ilikuwa kama high season ya kwetu sisi Waswahili. Ni tumekuwa wengi na mwamko umekuwa mkubwa sana. Ukiona mpaka kwa ngazi ya kwako ya mwenyekiti wa serikali za mtaa anatamani kwenda kufanya utalii, unaona elimu kubwa ambayo rais wetu ameitoa. Kwa hiyo ni jambo la kupongeza, lakini pia niwapongeze hata nyie kwa maamuzi ambayo mmeyafanya mpaka kuorganize safari na mkaja kutembelea huko. Karatu ni lango la utalii. Ili uweze kwenda Ngorongoro, Serengeti, lazima upite Karatu. Yaani huwezi kufanya chochote kwenda kwenye mbuga zetu hizi mbili kubwa usipite Karatu. Lakini hata ukitaka kwenda Lake Manyara pia unagusa Karatu pia. Kwa hiyo unaona jinsi gani sisi tumebeba dhamana kubwa ya utalii wa nchi hii. Na hapa sisi tuna takriban ya hoteli zaidi ya 98. Huu mji ukiona hivi lakini una hoteli nyingi sana. Kwa hiyo niwakaribishe na yale ambayo nyie mmepanga kuyaona, lakini pia Na sisi pia tutaona jinsi gani ya kuweza kushirikiana na nyie katika ziara yenu kuhakikisha mnapeleka ujumbe mzuri kwa amani. Pia ni jambo zuri, message inakuwa inatembea kwa kila mtu na kwa kuona pia. Kwa hiyo niwapongeze sana, lakini kubwa niwakaribisha katika halmashauri ya wilaya ya Karatu, mjisikie nyumbani na mko mikono salama. Sawa sawa.
Wengi wamezoea kusikia vivutio vya kutazama wanyama ama kupanda mlima Kilimanjaro na vinginevyo, lakini hapa wilayani Karatu wanastaajabu baada ya kuambiwa kwamba kuna utalii wa vitunguu. Mkuu wa wilaya ya Karatu anaelezea zaidi, lakini ameanza kwa kutoa kongole kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwafanya Watanzania kuwa wamoja.
Nimpongeze Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha kwamba sisi wote tunajenga nyumba moja na tunatengeneza kazi ya kuhakikisha uchumi wa taifa hili kupitia miradi mbalimbali na halmashauri zetu kuwa na umoja na undugu katika kutengeneza hili jukumu la kitaifa. Kama mnavyofahamu, sisi Karatu ni lango la utalii. Tuna TANAPA hapa pembeni ambayo tunaita Lake Manyara, lakini hapa ndio lango kuu ukitaka kwenda Serengeti, lakini ndio mlango mkubwa wa kuingia Ngorongoro. Lakini tuna utalii wa asili, mnasema watu wanaitwa Wahadzabe. Ukiingia hiyo niliyosema tarafa nyingine Lake Eyasi, kule kuna utalii wa kitamaduni mwingi. Kuna utalii wa Wahadzabe lakini pia na utalii wa ndani. Lakini huku Karatu kutokana na utalii tunalima kitunguu, zao kubwa la kiuchumi ambalo tunapeleka nje ya nchi. Tunauza sana pato letu, na mkiangalia sasa hivi katika kukusanya mapato tumeshafika 117%, na maana tumevuka malengo. Kwa hiyo tumefanya vizuri, lakini mchango mkubwa umetoka kwenye hiyo sekta ya kilimo ya kitunguu, nacho pia kinafanyika katika tarafa ya Eyasi, ambapo pale tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, ametupa takriban shilingi bilioni 79 katika miradi ya umwagiliaji ambayo tuna miradi mitatu pale tunatekeleza ya umwagiliaji. Wale wazungu wanaokuja hapa wageni wanapenda kupata vyakula vya asili wakiwa wanatembelea katika masoko yetu. Wananchi wa hapa ni wakarimu na wanapenda wageni. Hakuna vibaka vinavyoweza kuingilia huduma za kitalii.
Wito unatolewa kwa viongozi kutembelea hifadhi zilizopo hapa nchini ili kuwa na uelewa mpana wanapokuwa wanahamasisha jamii kufanya utalii katika maeneo mbalimbali.
Mimi kwa niaba ya wilaya ya Karatu kama mkuu wa wilaya naomba kutoa wito kwa viongozi wa serikali, hasa walioko kwenye serikali za mitaa na serikali kuu. Sisi ndio tunajenga taifa hili na kuleta nembo ya taifa hili. Vivutio vya hapa Karatu ni vingi. Naomba nitoe wito mje mkatembelee, hasa sisi tunashindwa kufahamu utalii wa ndani wa asili ambao ni tunu kubwa ya taifa hili, na ndio maana unaona wageni wengi wanakuja. Kwa naomba mje mkatembelee Lake Eyasi. Lake Eyasi ina vivutio vingi. Tuna chumvi pale Lake Magadi, ambao kule ukiangalia unaiona yenyewe hivi nyingi ya kutosha, lakini pale tuna Wahadzabe ambao ni ya jamii pekee kitafuta hapa duniani ambayo iko katika utalii wa asili na inapatikana mkoa wa Arusha na Karatu, hasa Lake Eyasi. Vile vile hata huku unaweza kutembelea tena wilaya mkajifunza vitu vingi. Kuna uwekezaji wa namna nyingi. Watu wanatumia gharama kubwa kujenga mahoteli makubwa ya magorofa. Siku hizi dunia imebadilika. Mtu analipa dola 200, 400, lakini ukienda kuangalia chumba, watalii hawahitaji tiles, hawahitaji TV kama ile unayoona pale. Wao wanachohitaji ni nature, yani uasili wenyewe. Ukienda kwenye zile hoteli utakuta kuna mikeka na kuna mambao mbao, lakini unalipa mpaka dola 2000 ambayo ni sawa na milioni 5. Kwa hiyo mje mkatembelea huku, lakini tupate exposure. Lakini utalii hauwezi kuishia hapa Karatu peke yake. Pia na kwenye maeneo yenu mnaweza mkaupeleka, ukipata hapa somo au ukajivunia hapa na sehemu nyingine. Mimi nawakaribisha sana. Lakini kuna zao zuri la kitunguu. Kila sehemu mtu akipatengeneza anaweza kulima. Singida wamejifunza wanafanya nini, lakini sisi kitunguu kinakotoka kiasi kinakuwa na wanasema ladha ya kipekee kutoka Tanzania, na ndio maana unaona kinaenda Uarabuni na Wakenya wengi wananunua. Mkitoka nje mtakuta magari mengi ya Wakenya yako pale. Ule ni utalii pekee ambao sisi tunausahau, lakini wa kilimo cha kitunguu. Wakitoka hapo wanaenda wanapaki, unafikiri vinatoka Nairobi, lakini vinatoka hapo Lake Eyasi. Mimi nawakaribisha sana Karatu. Ukishajenga hivyo tutapata uchumi na ajira kwa wingi. Karibuni sana.
Leo tumekuja Ngorongoro kwa ajili ya kusapoti mama katika utalii wa ndani. Sisi kwa umoja wetu wa wenye viti kutoka wilaya ya Kigamboni tumekuja Ngorongoro kwa ajili hiyo ya kuona utalii wa ndani.
Kwa jina naitwa Fadhili Kasimu Athmani, mwenyekiti wa mtaa wa Mahenge, kata ya Pemba Mnazi. Leo nimefarijika sana kuja kuona mbuga za wanyama Ngorongoro. Kwa kweli tunamuunga mama mkono kwa jinsi alivyoilea hii mbuga ya wanyama, na tumeona wanyama wazuri wakubwa, na tumepata mafanikio makubwa sana na kuona kwamba sisi ni mojawapo wa kumhamasisha mama, na nahamasisha hata vijana wangu wa Pemba Mnazi kwamba hili ni jambo zuri sana kufika nao katika maeneo haya. Ni faraja kubwa sana kufika katika maeneo haya, na nahamasisha wazazi, vijana, watoto pia vile vile tuwe na hamasa kutembelea mbuga zetu za wanyama, ili mradi hata wenzetu wanapotoka nje, wanapotukuta na sisi katika msafara huu wanafarijika sana kwamba na sisi tunathamini nchi yetu.
Hapa ni Ngoitoktok. Hii ni chemchemi ambayo haikauki muda wote, mwaka mzima yenyewe ina maji. Inapatikana ndani ya hifadhi hii ya Ngorongoro, ambapo watalii wengi kutoka mataifa mbalimbali wanakuja hapa, na hii ni kuona namna gani basi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanikiwa kupitia filamu yake ya The Royal Tour ambayo anahamasisha utalii, na kuna watalii wa ndani, watalii wa nje, na vivutio Tanzania vipo vingi ukiachilia mbali kivutio hiki cha hapa Ngorongoro. Naungana na mwongoza watalii Ramadhan Hassan atuambie kwa kile ambacho anakifanya kwa siku hii ya leo, ambapo hii leo anaongoza kwa leo na watawaita watalii ni wenye viti wa serikali za mitaa wilaya ya Kigamboni. Bwana Ramadhani, tuambie kwanza tukio hili ambalo wamelifanya viongozi hawa wa serikali za mitaa kutoka Kigamboni jijini Dar es Salaam.
Kwanza kabisa tunashukuru kwa wenye viti ambao wametokea mbali na wamefika Ngorongoro kwa ajili ya kutembelea hifadhi ya Ngorongoro. Lakini pia tunafurahi kuona matunda ya The Royal Tour ambayo ameileta Mheshimiwa Rais. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea The Royal Tour na pia vile vile kuhamasisha utalii wa ndani. Na pia vile vile tunawakaribisha sana kwa watalii wote wa ndani kwa sababu gharama kutembelea hifadhi ya Ngorongoro ni rahisi sana. Karibuni sana.
Na katika watalii ambao wanakuja kutembea katika hifadhi hizi kwa sasa, mfano tukitazama kwa upande wa watalii wa ndani, kwa maana mimi pamoja na wewe na hawa wenye viti, kwa sasa idadi inaongezeka na kupungua.
Baada ya The Royal Tour, filamu ya The Royal Tour kutoka, tunapokea wimbi la wageni wa ndani wengi sana. Na pia tunafurahi kuwaona wageni wa ndani kwa sababu ndio wanakuza utalii wetu wa ndani. Na pia vile vile kwa wageni wa ndani wanapokuwa wanakuja, nao wanakuwa ni miongoni mwa mabalozi wetu ndani na nje pia ya nchi.
Mtazamaji wa TBC1, kama ndio kwanza unajiunga nasi, ni matangazo haya tuwatazama namna ambavyo wenye viti wa serikali za mitaa wilaya ya Kigamboni katika jiji la Dar es Salaam wamekuja katika hifadhi hii ya Ngorongoro. Pembeni hapa kuna mambo mengi ambayo yameandikwa hapa, kulinda mazingira sawa na kujilinda wenyewe, lakini uondoaji wa hewa mkaa katika mifumo ya mazingira ya ardhi, na ukitazama namna ambavyo inaonekana hapa kitu ambacho kinafanyika, lakini pia mambo mengi ambayo yameandikwa hapa. Tupo na wale ambao wenye viti wa serikali za mitaa ambao pia nao wamekuja hapa. Lengo lilikuwa ni moja tu, ama kama si mawili. Ya kwanza, kuunga mkono jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika swala zima la kufanya utalii ama kutangaza vivutio vyetu vya utalii ambao tuko navyo hapa nchini kwa watalii wa ndani, lakini pia watalii wa nje. Ni jinsi gani wanajisikia faraja kuunganisha utalii, lakini pia kutumia utalii kuhamasisha Watanzania.
Kwa jina naitwa Saidi Shabani Mzuanda, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Maweni, natokea wilaya ya Kigamboni, mkoa wa Dar es Salaam. Najisikia furaha sana katika utalii huu wa ndani ambao tumefika hapa Ngorongoro kuangalia mbuga za nyama. Nimejisikia faraja sana, na vile vile nahamasisha wananchi wa mtaa wangu wa Maweni, Kigamboni, wilaya ya Dar es Salaam kuja kufanya utalii wa ndani kama hivi, vile vile kuja kujionea mambo mengi, sio kujiangalia kwenye TV tu, hapana. Unatakiwa uone live vitu ambavyo vinavutia viko Tanzania, ambao vitu vizuri tumeviona, tunafarijika.
Mtazamaji, kuongeza juhudi za kuhamasisha utalii kuna faida nyingi kwa taifa. Miongoni mwazo ni faida za kiuchumi, kijamii, hata kiutamaduni. Pia utalii huongeza mapato kupitia ada za kuingia katika vivutio mbalimbali na matumizi ya watalii. Lakini pia swala zima la ajira katika sekta hii ya utalii hutoa ajira kwa maelfu ya watu, kuanzia waongoza watalii, wahudumu wa hoteli hadi wasanii na mitaani. Hivyo ni jukumu letu kuunga mkono juhudi ambazo zinafanywa na serikali katika kuhamasisha utalii kwa watalii wa ndani na watalii kutoka nje ya Tanzania.